Kwa upande wa bima, mtoto anapopata changamoto ya kuugua, ukweli tu ni kwamba anatibiwa kama mgonjwa wa kawaida, kwa sababu hamna mtoto mwenye bima yoyote ile. Na tulijaribu kufuatilia ile ya watu sita ya 30,000 ile, lakini na penyewe tukaona kama changamoto zilikuwa zimeingiliana mahitaji mengine, kabisa tuachane nalo. Kwa kwenye bima bado hatujapata mlango wa nini tufanye.
Sasa wito wetu sisi kama kanisa la Kiinjili la Kilutheri tumeleta vifaa hivi, lakini tunatoa wito aidha kwa makanisa mengine wajitokeze kusaidia watoto wengi walioko mitaani wanarandaranda. Tunapowaacha tunasababisha taifa bovu la kesho. Ndio vibaka wanaotuvunjia majumba, lakini wamekosa msaada. Makanisa yajitokeze kama tulivyojitokeza sisi, watu binafsi wajitokeze, lakini vituo vianzishwe kama vilivyo vituo hivi vingine, vikusanye watoto hawa viwasaidie.
Katika mpango wa kutoa bima kwa watoto tutaona huku mbele katika mipango yetu, kwa sababu bado tunafikiria mambo mengine makubwa zaidi na mahitaji ambayo ni ya lazima zaidi kwa vituo ambavyo vimevitaja, ikiwa ni pamoja na yatima, kuna watu ambao ni walemavu, lakini kwenye wafungwa, lakini pia kwa mahitaji mengine kama vile uchangiaji wa damu pia tunachangia.
Hivyo basi niwaombe ndugu zangu watazamaji, yeyote atakayeguswa na kusaidia watoto hao, kwa kweli Mungu ambariki, na imani kwamba pale atakaposhika kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto, Mungu atamwongezea vingi zaidi.